Siwezi kuwa mtu wako, Mr. Gachagua, Mr. Bacteria. Siwezi kuwa mtu wako. Na ujue wewe ni jirani yangu pale Mathira. Pale ulisema nisikanyage. Wednesday nalala huko, nakuja kusherehekea Idi hapo Mathira, hapo Karatina. Hapo ulisema nisikanyage. I'm coming there. Mr. Gachagua, Mr. Bacteria. Ulisema mtu akwenu akisema two term utamkujia. Mimi washa, let me tell you. Sio two term kwa mdomo. Even I have branded my phone. Ni UDA. Na si kafa, ni simu nimeweka branding with my own money. Hata nikiongea halo, kila mtu anaona ni UDA without fear. Mr. Gachagua, nataka nikuambie watumanie vile uliongea ati Kasongo, ati Ruto anafinywa pamoja na watu wake, nyoka inauliwa na mayai yake. Hivyo ulisema ni kuchonganisha hizi. Hivyo ulisema si mtu ako na akili mzima anaweza sema hivyo. Hiyo ni kugonganisha watu. Na mimi nakwambia nikujie Wednesday. Kwanza nakuja kuburudika hapo Karatina. Unitumanie nije nishukuriwe hapo. Usishinde ukinitafuta hapa Nairobi. Mathira, I'm landing there Wednesday tarehe 27. I'm landing there na nitalala tu hapo 3 in 1. 3 in 1. Hapo ndio nimebook nyumba yangu. Nikujie hapo without fear. Hii si wakati ya kukuogopa ama ya kupembeleza. Mr. Gachagua, can you shame on you? Why don't you feel ashamed? Ukisema ati watu wa mlima wote ni wako. Aliyekwambia ni nani? Miaka 2 umekaa serikalini. Ni nini umetusaidia sisi watu wa mlima? Zaidi yako tu ni kupiga mdomo bila breki kama mwanamke aliyefumania mume wake na mpango wa kando. Mr. Gachagua, shame on you. You have to respect our president. Mheshimiwa William Ruto sio mtu wa kuchezea. Huyo ni elected president. Hata katiba inamlinda. So mimi nakwambia hivi, Mr. Bacteria, Mr. Tribal, Gachagua, Mr. Ruto, William Samoei Ruto sio mtu wa kucheza na yeye. Na mimi nakwambia hivyo, ulisema hatukufurahia. Why don't you ashamed? Ukienda kuomba msaada Amerika, ulifanyiwa aje? Ukaandika barua ati unataka kuonana na Prime Minister, ulifanyiwa aje? Ilirejectiwa na ukafukuzwa. We are waiting you pale airport. Hivyo hivyo unasema ati mayai nani, nyoka inauliwa na mayai yake, na sisi tutakugonga tukikufinya hizo makende zako without fear. Mr. Gachagua, na mimi naambia media msiende kuedit hapo hapo hapo, tutakufinya pamoja na makende yako. Hivyo ulisema watu wa Ruto wafinywe pamoja na Ruto, na sisi tutakufinya pamoja na hiyo makende yako without fear. Mimi nakwambia hivyo nikiwa jirani yako, hata you know me very well, unanijua vizuri sana, si ati naona unaniona tu hivi vizuri without fear. Mr. Gachagua, shame on you. Respect our Kenya, respect Kenyans, and you have to respect the Republic of Kenya. Wewe Mr. Gachagua, lazima utuheshimu sisi wa Kenya. Familia yote ya Kenya ni moja, ambayo ni wa Kenya, sio wa Kikuyu ama kabila ingine. So Mr. Gachagua, respect our president na uheshimu huyo Mkenya unayemuona akitembea hapa Kenya. Awe wa one term, awe wa two term, umuheshimu sababu unataka tugombane na watu ambayo si wa jamii yetu. Sisi wote ni wa Kenya. Mr. Gachagua, Mr. Bacteria, Mr. Tribal, shame on you. Respect William Samoei Ruto. Hello William. Hello. I love you, Mr. William. Mwah.
Wawili Maria ndio.